Nakuomba ukamwambie mwenyekiti wako.
MARKIA NYOKA.
Tulia hapo. Tulia, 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 tulia.
Oa panga.
Nimekwambia tulia. Wewe, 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 tulia. Tulia hivyo hivyo.
Oa vipi mwanangu, utakuja kunikata shingo ujue.
Nakuuliza tena. Wewe unakumtongoza demu wangu?
Taratibu basi tuongee, toa alopanga kidogo.
Nakuuliza. Wewe unakumtongoza demu wangu?
Oa sipumui ujue. Taratibu mwanangu, toa tuongee basi.
Unasemaje?
Demu gani mimi namtongoza demu wako, mimi mtongoza demu gani?
Unajitoa akili, si ndio?
Mimi mtongoza demu gani demu wako wewe?
Anakwambia kumtongoza kule. Nakuuliza. Wewe. Nakuuliza.
Mimi sijatongoza demu.
Wewe angalia mwanangu, jiangalie vizuri mwanangu. Hivi unajua mimi nina malengo gani?
Nyinyi ni wakina nani?
Sisi ni wageni katika hiki kijiji.
Wageni. Mmekuja hapa kufanya nini?
Uliza lengo la kuja hapa. Sisi tunajishughulisha na biashara haramu.
Biashara haramu?
Ndio.
Ni biashara gani hiyo haramu?
Tunauza viungo vya binadamu. Sasa basi, tunajua wewe ni mganga wa hiki kijiji. Tunahitaji dawa ili tukifanya mambo yetu basi isiwe makubwa. Alafu kingine, ole wako hizi taarifa zitoke kwa mtu mwingine yeyote.
Tusifike huko. Tusifikie huko. Hapa damu mmepata na akida kuchukia chochote. Sawa? Jambo lolote na sisi tukunda kusema kwa mtu yoyote ili jambo.
Mimi sijamtongoza bwana, mimi sijamtongoza. Mimi nisimama tu.
Yaani mwanangu mimi nipo kwenye mpango wa kuuza mashamba nimpeleke mjini. Wewe unakuja na bichwa lako hilo, eti unakuja kumtongoza. Nitakufanya bucha hapa sasa hivi mwanangu unajua. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Nakupa onyo. Hii ni mara ya mwisho. Nikikuona tena watanisamehe, sawa? Fara wewe. Angalia vizuri makalio.
Yaani nasemaje? Yaani bahati yako umekuja na pango. Kuja hivi hivi. Ningekukata kata masikio ningelamba, ningekula. Yaani wewe umeingia chakala simba, afu wenye au tu. Na kukamata na kufinya.
Oya mwanangu, mimi ninakusikia mwanangu na nani? Unanitafuta sawa, unanitafuta na utanipata. Mamaye.
Wewe boya tu.
Sawa? Sasa basi, mmekiona hiki kibuyu? Mtakipuliza mara tatu. Sawa? Kipindi mnaenda kufanya jambo lenu. Hakikisha mnakipuliza mara tatu. Alafu mnasema jambo lenu, mnafanya kazi yenu. Na hakitachukia chochote na hatojua mtu yoyote. Sawa? Na kukabidhi wewe.
Sasa basi, narudia tena. Ole wako hizi taarifa nizisikie kwa mtu yote mwingine.
Ndugu yangu, nakuhakikishia kabisa hazitofika sehemu yoyote.
N'olwekyo twongerako nga tugamba nti
Shoga yangu, ni muda mrefu kweli nimemikumbuka.
Kweli.
Yaani nimeuguza mwanangu kwa muda mrefu, niko nyumbani tu muda wote. Nikaona da leo ngoja nikone nikamuone shoga yangu nikamtembelee kwanza.
Sawa sawa shoga yangu. Lakini vipi maendeleo ya mwanao?
Mwanangu sasa hivi kidogo anaendelea vizuri, lakini bado bado.
Aha. Hivi mliwahi kuzunguka upande wa pili?
Ndugu yangu, nimezunguka. Yaani bila kuzunguka na kwa sio kweli.
Ni kweli.
Tunajua ukiwa unaugulia. Maana hata ukielekezwa janili, chukua liponde lifanye hivi, chukua hichi, ili mradi ule mgonjwa wako apate kukaa vizuri.
Hapo. Sawa sawa. Ila mimi nilikuwa naona yule nyoka sio nyoka wa kawaida. Maana tulivyoenda kupambana kwenda kuwasaka kule, tumewapata wawili, yule mwingine tumemtafuta pori zima.
Vipi mama yangu za kushinda?
Salama tu za kwenu.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Hawajambo kwenu?
Ah, jambo mama. Wakati twaenda sokoni mimi na Najati tumepitia pale kwa Fina. Fina ametueleza kwamba kuna watu watatu wameona hawaelewi na hajawahi kuona hapa kijijini.
Kwa mwenyekiti wamefika?
Hawajafika. Ila yeye mwenyewe anavyodai mume wake kamwambia na akasema ataenda kwa mwenyekiti.
Hatujampata.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu hii mabali ya nyoka ukienda hospitali dawa zipo, umeona? Yaani tumehangaika muda mrefu kweli. Umeona? Tumeuguza, tumeuguza, tumeuguza na bado tunaendelea kuuguza.
Yo. Hai ndio hivyo shoga yangu. Maana mwenyewe toka ile siku tulitoka kusaka nyoka ile, sijapata tena muda hata wa kuja.
Ndio.
Kazi zimenibana, kazi nyingi. Haya lakini mpe pole mgonjwa.
Basi sawa, nashukuru. Na mimi nikaona da sio kweli leo ngoja nikamtembelee shoga yangu. Maana nimekaa kuuguza lakini kidogo nakumbuka la ndugu zangu.
Kweli. Haya mimi nafika. Ngoja kwanza nikachochee moto.
Basi sawa, lakini hata hivyo na mimi pia hutanikuta hapa.
Nisubirie.
Hamna, si unajua tena mambo ya mgonjwa.
Au labda hao watu wa mjini wanakuja kutafuta mashamba.
Mimi hata sielewi. Tuachane nayo. Blai yupo.
Blai hayupo. Blai yuko bize. Nimemwambia aoe.
Huyo Blai mama.
Ndio.
Blai anamuoa nani?
Oh.
Haya tuachane nayo shoga yangu. Mimi nilikuwa napita hapo.
Haya.
Naenda huko kumpa mtu mwingine taarifa.
Haya.
Haya.
Sasa hizi.
Karibu kijana. Safi, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mwenyekiti, mimi nakuja hapa nina shida. Siku yote ukiona sipo duniani, ujue kuna mtu amehusika katika kifo changu.
Kijana, mbona nashindwa kukuelewa? Alafu unatakiwa uje uongee kwa heshima ili umekaa chini. Sasa umekuja umesimama unaongea, nitakuelewaje?
Okay, sawa.
Vero? Vero?
Abe baba.
Hebu lete kiti hapa.
Kiongozi, mimi nimekuja hapa nina shida. Kama nilivyokuambia, ukiona nimetoweka siku yote duniani, ujue kuna mtu amehusika katika kifo changu.